Kutoka kaunti ya Machakos tuvuke mipaka tuingie kaunti ya Baringo ambapo wanandoa 12 walizifunga pingu za maisha hii leo katika hafla ya harusi ya pamoja iliyoandaliwa katika kanisa la AIC Marigat kaunti hiyo ya Baringo. Sherehe hiyo ya pamoja, kwa mujibu wa waratibu, zilinuiwa kuwahamasisha wanandoa kuhusiana na gharama kubwa inayohusishwa na sherehe za harusi. Hafla hiyo iliongozwa na Askofu William Kotut ilihudhuriwa na mamia ya waumini waliojitokeza kwa wingi kushuhudia tukio hilo ambalo ndilo la kwanza kuwahi kutokea katika kaunti ya Baringo.
Wanandoa hawa wapya 12 walijitokeza katika mavazi yao ya kuvutia na suti, tayari kwa siku yao kubwa, na hata nyakati ngumu za kiuchumi hazingewazuia kufanya harusi kanisani. Mmoja baada ya mwingine walibadilishana nadhiri mbele za Mungu na mamia ya mashahidi.
Ukiangalia hii mass wedding haina maridadi mingi yenye inahusiana na harusi. Tunaweza ita ni kama harusi ya wazee kwa sababu it's cheaper, in fact it's affordable kwa kila mtu.
So in terms of gharama, hata mimi naona kama ni a bit cheaper, sababu hatukupanga. Unajua hiyo ingine mnapanga kwa muda, you involve a lot of people.
Wanandoa hawa pamoja na viongozi wa kanisa waliwahimiza wanandoa wengine ambao wangali kufunga pingu za maisha kuzingatia mipango kama hii ili kupunguza gharama wakati wa kuhakikisha wanatimiza majukumu yao ya ndoa.
So we are trying to help the local people so that even the poorest people can do their weddings. And we want to encourage that so that wasione kama ni ngumu, ni gharama, and they cannot manage it.
Ni matamshi yaliyoungwa na mkono na viongozi wa eneo hilo akiwemo mbunge wa Baringo Kusini Charles Kamuren.
Mengine mengi. Unajua sehemu hii ilikuwa tumekongwa na mambo ya uwizi ya ng'ombe na mbuzi, na wengi wao pesa haipatikani kwa urahisi, uchumi iko chini.
Joseph Wahungu, Darubini Wikendi.